Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sote tunafahamu kwamba tumewatanguliza wenzetu ambao waliokuwepo makaburini, lakini tusichofahamu kwamba wana ujumbe kila tunapoenda makaburini kuwatembelea ama kwenda kuwasindikiza wengine ambao wanasema antum ta'malun wala ta'lamun, nyinyi munafanya lakini hamujui. Nahnu na'lam, na sisi ambao tupo makaburini, wala na'mal, yani tunafanya, tunafahamu lakini hatuwezi kufanya, kwa maana kuna barza baina yao, kuna kizuizi baina yao. Kwa hivyo ni vyema nasi kuzinduka sasa na kuamka kabla ya kuamka tukiwa makaburini, kwa sababu Saidna Ali radhiallahu anhu aliwahi kusema annasu yanamu faidha matu ntabahu, watu wamelala na wakisha kufa na ndio wanaamka. Ni kauli ambayo haiwezi kufahamika kwa hali ya kawaida kwamba watu wamelala lakini wakisha kufa ndo wanaamka. Kwa maana sisi hatujui kile ambacho kipo kule, lakini tunapofika kule ndo tunazinduka na kuona kwamba ala, kumbe ndo hivi. Ya rabbi rjiun la'alli a'mal salihan, hakuna tena fursa ya mara nyingine. Kwa hivyo watu waliopo makaburini wanatuambia antum ta'malun wala ta'lamun, nyinyi mnafanya na hamjui. Wa nahnu na'lam wala na'mal, na sisi tunajua lakini hatuwezi kufanya. Aidan Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema lau ta'lamuna ma a'lam, laiti mungelijua ambayo mimi nayajua, la dhahiktum qalila, mngecheka kidogo, wala baqaitum kathira, na mngelia sana. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuzindukana tukiwa hapa duniani na tusisubiri kuzindukana au kuamka tukiwa makaburini.